Kuna Ken Kisoru. The most important person kwa hii group ya Eldoret anaitwa Ryan, Ryan Duncan. Ryan Duncan ako England sahi.
Ni mzungu?
No, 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 no. Si mzungu, Kipkosgei. For us as Manchester United Fans Kenya, in the branches, the leadership, huwa tunatakanga six leaders from each branch. Lazima hiyo a third rule lazima iapply. Yes. Yeah, actually huyo ni our, yes, anavaa jersey ya blue ya Chelsea, but he's our member. We will come in for him or her, yeah. So hatuwezi mwachilia hivyo. Bado ni our member. So long as you are working or working with us, you are one of us. So hard. I always sipendangi sana kuongea that, but to lose a member, we have a welfare department where tunachanga through the national coordinator, welfare coordinator, and then we see where we can chip in to send off our member. Unaona Manchester United fan hata si lazima uulize, unaangalia tu kiburi peke yake. Kiburi ni enough. Huyo jamaa akuwe chini akuwe juu, ye ni kiburi. We have like Nanyuki Cottage wametusaidia sana kwa event yetu ya juzi. Wako nini to any team or nini, but they came, they gave us an ambulance, they gave us an emergency doctor, Equity Afya, some local businesses around. So we encourage everyone.
Yes, mambo vipi mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Alfajiri Digital Space. My name is Majani Chezo na siku ya leo hapa tuna mgeni mmoja very very important, very very crucial. Ni mtu ambaye ana deal sana na society, na unajua mtu ambaye anafanya kazi na society ni mtu wa maana sana kwa sababu ana impact jamii nzima katika masuala tofauti tofauti. Ana impact kivipi? Utajua mwenyewe. So tutapiga naye story, alafu atatuambia yeye ni nani, anatoka wapi, ameanza kufanya hivi vitu lini na ni kitu gani hiki ambacho anafanya. Ni aje bro?
Poa sana.
Kwa sababu kwamba kwa faida ya watazamaji wetu, hebu jiintroduce wewe, unaitwa nani na unatokea wapi?
Kwa majina naitwa Rodgers Kwalera. Hapa mtandao naitwa Rocky. Mimi ni chairman Manchester United Fans Kenya.
Okay.
Yes. Nyumbani kuzaliwa ni Kakamega. Yes.
Manchester United Fans Kenya. Do you play football? Are you just fans of Manchester United? What do you do? What do you do as Manchester United Fans Kenya? Ama niliona mmesema 254.
Manchester United Fans Kenya, we do a lot. We play football for fun, but our main goal is reaching to the society. Charity events, blood donations, and any other social activity. Like just for instance, we had a walk in Gusii against GBV, gender-based violence. We go to children's home. Yes.
Okay. Labda mtu anaweza taka kujua hichi kikundi, hii idea ilitoka wapi na ilianzishwa na nani na ilianzishwa kwa nini? Labda kwa faida ya watazamaji wetu, hebu tueleweshe kiasi.
Actually, Manchester United is a big team in England. So ina ufuasi all over the world, not excluding Kenya. So mimi nilijoin Manchester United Fans Kenya individually in 2010, Eldoret branch. But hizi vikundi zimekuwa, only that the main idea at that time ilikuwanga kuenda kuwatch mpira pamoja. You know, those times Manchester United was so successful, so fans are now ni wengi, wanaenda unajikuta kwa mahali we are only Manchester United fans. So tunasema leo tunaenda kuwatch mpira wapi? Mahali fulani. So that was the only idea they had at those times. So in 2013, 2014, three branches zilikuja pamoja. The main idea came from Nairobi branch. Wakakuja wakazaa Eldoret branch, Mombasa branch and Meru branch. So walianza hivyo. So the national now wakajiita National Forum yenye ilikuwa na those four branches. So in 2012, or 2012, 2022, 23 ndio sasa kukakuwa na need, oh, kuna fans wengi sana huku nje. At that time Eldoret branch, tulikuwa tumejikusanya Eldoret, Trans Nzoia na Nakuru branch. So tulikuwa tunajiita regional and we were very successful. Tukasema hapana, wacha tu include hao wengine wote, tukuje pamoja to grow the national branch. Sasa hapo ndio the national ilianza kugrow kabisa kabisa 2022, 2023.
Okay.
Yes.
Mtu anaweza kuuliza, who was this person to big up, because alifanya kitu kikubwa. Mtu ambaye alikuja na hii idea, mtu ambaye alisema ni aje, let's do it.
Hakuna mtu specific kwa sababu Manchester United ni club kubwa, so tumekuwa na fans wengi. Like Eldoret branch, tulikuwanga mostly wanafunzi wa Moi University. So nilikuwa na marafiki wangu hapo, kuna Ronald, Samka, Sami. So one of our friends alipata issue, shida, sasa kwa mgonjwa. Tukaenda kumwona akalazwa, actually alipata ajali akalazwa Kapsabet. Tukaenda kumtembelea kama kikundi ya Manchester United, vijana wenye tunawatchingi mpira pamoja. That was 2011. Tukaenda kumwangalia, tukifika hapo tukasema, sasa huyu mmoja wetu tufanye aje? Na unajua wanafunzi hawana kakitu, but tukachanga ka 200, 300 wote. Mwenzetu tukamnunulia matunda, tukamnunulia dawa. So from there ndio tukaanza sasa hii, tukasema badala ya kukaa pamoja tuna watch tu mpira, tunaweza fanya something bigger than this now. So tulikuwa wengi at that time. So tunaweza pick up hao wengi. Naweza name around 20 of them, there are so many.
Wataje, wataje, wataje chap chap.
Kuna Ken Kisoru. The most important person kwa hii group ya Eldoret anaitwa Ryan Duncan. Ryan Duncan ako England sahi.
Ni mzungu?
No. Si mzungu, Kipkosgei.
Okay.
Yeah. Yeye ndiye alituleta pamoja. Yes. So tukaleta Ryan Duncan, mimi mwenyewe, Jared, kuna Kemboi Kisinga, kuna some ladies, Taylor. Taylor bado tuko na yeye, kuna Grace, kuna Sam Kaza, Samuel Kariuki, tumeingiza wengine saa hii akina Lenana. So that group ndio tuli come up na Eldoret branch.
Okay.
Yes.
Let's now speak about 2010 to 2022.
Yes.
What are some of the challenges that you faced, you people, and what are some of the opportunities? What are some of the challenges that made you feel like hii kitu acha ikae? Now, what are some of the opportunities that you got yenye iliwa motivate mkasema ni aje, hey, this thing is good, let's keep moving?
From 2010 to 2022, the main challenge ni resource mobilization. Unajua wanafunzi hatuna pesa. That time ni wanafunzi tu. Tuna pesa. And this thing inahitaji pesa. So the most mnaweza changa ni 15,000, 18,000. Actually, okay, that time 15,000, 18,000 ningefanya something. So that was the most challenging issue. Then the second challenge we had is, kuweka vijana pamoja ni ngumu. Kuna lazima kukuwa na hizo mavita za vijana hapa hivi, hapa kule. Yeah. So hiyo ndio ilikuwa the main challenge.
Okay.
But after that challenge, we had some great leaders in those young boys and girls. Walikuwa wanatuguide wakasema, whatever tulianza hatuwezi acha tu ikufe hivyo. Tunaweza endeleza kwa kuenda, kwa sababu ungeenda hizi children's home unaona watoto vile wanateseka. Sema ile kidogo tunachanga, wacha tu tuendelee kuchanga. Yeah.
Okay.
So That was the main challenge. But from now 2022 tukakuwa wengi sasa, branches zikakuwa mingi, tukaform the national now.
We will get there.
Yes.
I just wanted to talk about the first around the first decade yenye mmekuwa mna operate.
Yeah, resource na kukua pamoja.
Okay.
Yeah, unaona tena wanafunzi ukimaliza shule unaenda zetu.
Oh, yeah.
Yes. So hiyo ndio ilikuwa the main challenge.
Kuna hii changamoto, mimi nimekuwa kiongozi wa vijana for quite a number of years, na changamoto mojawapo ya changamoto kubwa ambazo zimekuwa zinabomoa vikundi ni hii situation ambayo unapata vijana wanatongozana, wanapigana, kila mtu anavimba na anakwenda. Na umeniambia mlikuwa wanafunzi, kumaanisha mlikuwa vijana ambao bado mnakuwa. Sijui kama mlikuwa labda na changamoto ya namna hii, na hii changamoto kama ilikuwepo, mlikuwa mnaihandle kivipi?
Hiyo changamoto ilikuwa actually, hiyo changamoto ilifanya tukavunja group, Eldoret group, ndio tukajenga ingine sasa, kwa sababu ya hiyo vijana, huyu anataka msichana fulani, huyu anataka kijana fulani. Ilikuwa changamoto kubwa sana sana.
Okay.
Yeah, so ilivunja paka group. Yeah, which actually bado iko, but now vile tuna grow na tunakuja na some guidelines, tusharia kidogo inatusaidia tunasonga mbele.
Okay.
Yes.
Now let's get from 2022 going forward. Labda mtu anaweza kuuliza, what are some of the main activities that you are partaking as an organization, nyinyi kama Manchester United Fans Kenya ama 254, some of the main activities ambazo mnafanya kama kundi ni gani?
The main activities first to introduce blood donation. My brother Majani, ukiwa na mgonjwa hospitali alafu uitishwe damu, hapo ndo unajuanga kimeumana. Hakuna damu hospitali zetu. So tulikuja pamoja kama leaders tukasema, what can we do now? So every 14th February, that's Valentine's Day. Wengine nyie mkienda mapenzi huku nje mnapeleka familia out, sisi tunaenda kutoa damu. Hiyo wiki yote tunajitolea, tuna mobilize tutoe damu. Yes, that's the main thing we want to do. Hospitali zetu zipate damu. Katu emergencies kukuwe na damu. Usipate mgonjwa anaenda hospitali kutafuta damu, anaitishwa damu, unaambia enda utafute your relatives wakuja kutolee damu. Sasa hiyo hauna mtu town, eh? Ama for example mi niko town na my parents at home wanahitaji damu, inabidi ni travel from niseme Nairobi naenda nyumbani kudonate damu.
Yeah.
But now when we have our brother and sisters in Kakamega, in Nakuru, in Mombasa, wenye wanaweza donate damu, it becomes easier.
Okay.
Yes. Another thing is we want that outreach. I mean, not we want. Every year we have two events, charity events. Tunaenda kwa special. Okay, what we do is each branch here inatuambia penye yenye inatuhost, inatuambia sisi tunataka tufanye hii na hii na hii na hii. So tunawapatia all the mandate. Nyi fanyeni the event mnataka, mnatupatia the budget. So the hizi vikundi zingine tunachanga tunawapatia. Yeah. Sasa kama last month tumekuwa Nanyuki, tumeenda kuvisit special school, yeah, to Aliki special school. Yeah.
On that, mtu anaweza kuuliza then, what is your coverage area? What is your coverage area in terms of, is it the whole Republic of Kenya? Is it specific counties? So far so good.
So far we are around 22 groups, and we are both in urban centers and also in rural areas. Kama naweza taja where we are.
Okay.
Tuko currently tuko Trans Nzoia. We have fans based in Trans Nzoia, Eldoret. We have in Bungoma. We have one in Western. Kisumu is coming up. We have in Nandi. The ladies came together wakajiita Divas, Manchester United Fans Kenya ladies. Nairobi, Nakuru, we have two groups in Nakuru. We have the Nakuru Red Brigade and Nakuru Manchester United Fans. We have one in Naivasha, the wanajiita Red Battalion, Naivasha.
Ol Kalou, we have one Manchester United fans. Nanyuki, Meru, Tharaka Nithi, we have one in Isiolo, Mombasa. Then there are others coming up. I named Turkana. Turkana is one of our most important branches. We have one in Turkana. Then there are others coming up. We have coming up in Kakamega, is coming up, Kapsabet, Kapsasur, Kiminini, Kamukuywa branch is coming up. We have another one in Mwatate, Taita Taveta, Malindi. They are coming up.
Okay.
Yes. So we are basically we are all over the republic.
You've Okay.
Yes.
You've mentioned the issue of Manchester United Divas.
Yeah.
Is it another organization registered under Manchester United Fans Kenya, or is it just an independent faction of what you do?
No, Manchester United Divas is our faction, is our branch. The ladies waliamua wao tena wanataka that kuwa pamoja. Kuna some events yenye wao wanataka wana propose, so wakaform the Manchester United Divas Kenya. Inaongozwa na mwanadada anaitwa Irene Mamato from Mombasa. Yes, but hiyo sasa iko na representation all over the Kenya ladies, or so long as you are a lady, yes, you can join it.
Now, how do you do the administrative duties? Do we have any scenarios where administration ya Divas na the entire Manchester United fans in a clash maybe at some point, ama things are just moving smoothly? Do they run their finances system or some kind of disciplining system? How does it work?
Actually, we have the National Forum. National Forum is headed by the chairman, myself. We have the general secretary, anaitwa Madam Jacinda Atieno, and also the welfare coordinator, who is Chacha Kevin. So the three of us, plus also we have the communication team. We oversee the other branches. In that, each branch is independent. Financially, everything, wakifanya elections zao, they are independent. We don't interfere with them. So when we make our timetable, we have to consider them. So wao wanajua our events, they are three annually. The blood donation, which is in February, Easter, we have a national event, and in October, the NTA event. So when these other branches are making their timetables or their event schedules, they are only consider those three. So the others wenyewe wanajiundia event zao na timetable yao. So there is no way we will clash.
Okay.
Yeah, and when it comes to financials, the national, we don't have like a financial kitty, no. When tunaenda, for example, tumeenda Nanyuki, si ndio? Now that's when we will use the Nanyuki treasurer.
Okay.
Yes, sasa ndiye ata act kama the national treasurer now.
Oh.
Yes. So when everyone is contributing, tunatuma to the Nanyuki treasurer through the welfare coordinator.
Okay.
Yes.
For instance, I'm a Chelsea fan. I'm a Chelsea fan, and I've seen that these Manchester United fans Kenya are doing great things, and I would wish to join them. How does it work? Should I drop my loyalty as a Chelsea fan and join Manchester United for me to be part of the team? Or rather, I have been supporting Manchester United as a team, but today nimeamka nimeona Manchester United team ya upuzi, staki tena, let me naama naenda Manchester City. Do I lose my membership as a member of Manchester United fans? Now, if at all I come as a member of Chelsea, do I come and wear Manchester United, or do I say, you know, I'm just a member of Chelsea, but I like what you do, so I want to join you? Which is which?
Actually, membership or to be in any branch lazima ukuwe Manchester United fan. But giving back to the society, the community, we want everyone. So we ukuwe wa Chelsea, Ukuwe wa Liverpool, ukuwe wa AFC Leopards, ukuwe wa Gor Mahia, join us. We will welcome you.
Okay.
Yes. Well, I know of a guy who has been following us. He's a Chelsea fan. Ametufollow in Eldoret for the last 10 years. Yeah. The guy amekuwa akitufuata tu penye tunaenda.
Hamjamconvince wajoin? Ahame team.
Tumekuwa na shida na wao wamekuwa wakishinda trophies, eh? So tunamuelewa. Tukianza kushinda trophies labda. But he likes whatever we do.
Okay.
Yes.
Okay.
So we are like welcoming everyone. Then when it comes to sahii tumeanza kuwa hata na some friends. Yeah, we have a friend from Nakuru who is following us, Rehema Foundation. So Rehema Njeri Foundation, wao hawana any nini na football. Yes, kuna fans ndani like wa Chelsea, wa Arsenal, wa Manchester United in that foundation. But wao juu whatever we do tuna ina touch, wanatufata.
Okay.
We have like Nanyuki Cottage wametusaidia sana kwa event yetu ya juzi. Ah, wako nini to any team or nini, but they came, they gave us an ambulance, they gave us an emergency doctor, Equity Afya, some local businesses around. So we encourage everyone to join us.
Okay.
Yeah, the only thing yenye sisi hatupendi ni politics. Yes.
That was a question that I was to ask, but I'll still ask huko mbele.
Okay.
How do you prove that I'm a Manchester United fan? Ama anaweza sema tu mimi ni Manchester United fan, bora nikwe kwa system, but ndani ya roho yangu najua I'm not, I want to be a member of this branch, but I'm not a Manchester United fan. But for the sake of the good cooperation and the smooth running of these things, I want to be part of you. How do you substantiate this?
Unaona Manchester United fan hata si lazima uulize. Unaangalia tu kiburi peke yake. Kiburi ni enough.
Hey.
Huyo jamaa akuwe chini akuwe juu, ye ni kiburi. So if you are a Manchester United fan, you are not a fan but you want to follow us whatever we are doing, you are welcome.
Okay.
Yes.
Now, let me ask you a question here. You are doing a great job. I've learnt about you somewhere kwa mitandao tu, it's just a coincidence that tumepatana for the sake of this interview. But my question is, have you ever communicated with now the real team, Manchester United? Have you ever had any communication? Have you ever told them what you do? Have they ever seen what you do and maybe they do some communication with your team? Do you people plan at some point maybe to ever go to where Manchester, what is the name of the field where Manchester?
Old Trafford.
Okay, I'm not a very close fan of football, but I like it. Have you ever tried maybe to make efforts, maybe to send a fraction of you, a number of your representation to Old Trafford so that maybe you can have a conversation, maybe you can have partnership now that you are fans of Manchester United?
Actually, we have never had any contact with the Manchester United at Old Trafford. I mean, in Carrington, the HQ. We haven't. I hope they are seeing whatever we're doing. For us, it's not about being seen, heard or what. We just want to impact on the society. Wakituona ni sawa, wasipotuona sisi tunaendelea tu. But on that question maybe naweza ongeza nikisema we have had friends from Uganda and Tanzania. Actually, we want to say pole sana to our fan base in Tanzania, whatever happened recently. We really, really lost some friends over there, and we praying we are with them.
Okay.
Yes. One day we will go to Old Trafford. We will take some of our representatives there one day.
Okay. Okay.
Yes.
Now, where I first interacted with you people, kulikuwa na situation ambayo somebody died and that guy hakuwa na place ya kuzikwa na nini. Then I saw you people contributing. A friend of mine is a member of your organization. So I saw a group, ile kuchungulia tu, data privacy nilivunja kidogo, kuchungulia tu naona, oh, tunachanga, tunachanga, tuende tununulie huyu jamaa plot, Twende tununulie huyu jamaa coffin, twende tununulie huyu jamaa, tuache familia yake ikikuwa vizuri. How does this happen? When was it started? And is it a regional thing or a branch thing or a national thing?
Actually, that's why we have the welfare coordinator, Chacha Kevin. Yeye ndio huwa anasimamia that docket. It's a national thing. We lose a member, that's the lowest point we usually are in. This year tume lose a member. So hard. I always sipendangi sana kuongea that, but to lose a member, we have a welfare department where tunachanga through the national coordinator, welfare coordinator, and then we see where we can chip in to send off our member in a more respectful way. Not all of us are well off, so we try our best. Unapata one of our members amekuwa hospitali for a very long time, kuna bills hapo hivi. We try to clear those bills at least. The family, tusiache that mzigo sana kwa family. Yeah, actually si huyo mmoja peke yake, there are many cases, many cases. Eldoret we have lost a member. Bungoma they have lost a few members. Turkana they lost a member. Meru they lost a member. So we usually come in to support where we can. Yes, and also the wenye wamebaki tunawacheka kitu kidogo if possible.
Supposing mtu sio mwanachama, kama kwa mfano umesema mna mtu wa Chelsea ambaye amekuwa anafuatilia for some time, and maybe huyu mtu amekuwa anafanya contribution na support na nini, this person is not a member of Manchester United fans. Should this person have a problem, maybe amepatwa na matatizo na communicate officially kwenu kama Manchester United fans, now that yeye atakuwa amekuwa anafanya support kwa issues ambazo zimekuwa zinatokea, labda do you as an organization also reach out on the capacity of Manchester United fans to support this person who has been supporting your activities in the past events?
Yeah, actually huyo ni our, yes, anavaa jazi ya blue ya Chelsea, but he's our member. We will come in for him or her, yeah. So hatuwezi mwachilia hivyo. Bado ni our member. So long as you are working or working with us, you are one of us.
I do film and I like what you do. If today I come in as a partner or as somebody who works close with you, not necessarily kwa sababu ya matatizo. Nobody wants problems. Problems just come naturally. Do you welcome such like maybe opinions or initiatives?
Yes.
Okay.
We want so many partners to work with us. Actually, unaona uchumi ya Kenya vile iko. So the more the partners, the more the kitty we have. So we want so many partners to work with us. Like when we went to, just an example, we went to Lodwar, we went to Nanyuki this year. Kuna mtu alijitolea tu na kinyozi yake akakuja akashave. You see, that's a very nice initiative. We will work with you.
Okay.
Yes.
Thank you. We are taking a commercial break, then we shall be back in a short while na tutaendelea kupiga story kuhusiana na Manchester United Fans Kenya. If you have not subscribed to this channel, kindly head on to YouTube and search Alfajiri Digital Space. My name is Majani Chezo and our guest is called
Kwalera Rogers Rokei.
Keep it here, tunaendelea kusonga in a short while. Na najua ndio labda kuna mtu ameanzia hapa kuwatch hii video. Hebu kumbusha watu wewe unaitwa nani na rank yako kwa hii organization ama designation yako kwa hii organization ya Manchester United Fans Kenya ni ipi?
Kwa majina again ni Rogers Kwalera. Hapo kwa group naitwa Rokei. Mimi ndio chairman, national chairman wa Manchester United Fans Kenya 254.
Yes.
Kuna hii topic ambayo wewe umekuwa unajaribu kuiavoid na tunaongea specific on politics, eh? Unajua siasa tuliambiwaga ni mchezo mchafu, lakini mimi kama mimi siamini siasa kuwa mchezo mchafu, ingawa kwa hii platform huwa hatuongei kuhusu siasa, but I know wanasiasa wanapenda numbers, na ukisema mko over 22 counties inamaanisha you have numbers, you have influence. At some point kila mwanasiasa atataka kufanya kazi na nyinyi as an organization. Sijui kama mmewahi kutana na situation ambayo wanasiasa wamewa approach na labda wakaleta matakwa ama masharti kidogo ambayo ikakuwa haikai sawa sana na katiba ya organization yenu, na how did it happen if it has ever come your way that?
Actually, wanasiasa ni our brothers. Ni supporters bado wa Manchester United. Uliona baba juzi alikuwa supporter wa Arsenal. So wanasiasa wengi wametaka kutujoin, not kutujoin, wanataka tufanye events na wao. The main issue na sisi na wanasiasa ni moja. Wao wakikuja kufanya event, wakikuja kutujoin event, no problem, lakini wasikuja na masharti. Akitaka kukuja kutujoin akuja afanye vile sisi tunafanya, lakini usikuja unatuambia sisi tuvaa uniform yako. Sisi tunavaa uniform ya Manchester United, hiyo ndio uniform tunavaa. So kama si Manchester United umevaa umekuja nayo, we are sorry, thank you.
Okay.
We have had situations where politicians wamekuja but wanataka tufanye vile wao wanataka, which haiendani vizuri sana na our members.
Without mentioning names, can you please tell us one scenario where you had an engagement with a politician and it did not work out the way they wanted?
Politician alitaka tuende event, tuvae uniform yake, imeandikwa jina yake, lakini event ni ya Manchester United Fans Kenya, na nataka tuvae uniform yake, hapo ni ngumu kidogo, hatuwezi kubali.
Okay.
So politicians, join us in this noble cause, but at our way.
Okay.
Yes. Another issue yenye tena huwa tunasema, politicians, yes, they are good people, they are our leaders. We have an event like blood donation. Unajua wakikuja, wanakuja na hiyo umati yao, si ndio? Wanakuja na hiyo group yao, crowd. Tunataka tunafanya blood donation. Akikuja yeye, the moment anatoka, unajua anatoka na kila mtu. So you see ametu disrupt, hatuja hit our target.
Watu wanaendea maokoto.
Watu wanamfuata, wanataka wapewe hiyo 50 bob ama nini. So actually kama utakuja kwa event yetu, kuja join our event, kaa na sisi, tukimaliza ndo utoke. But ukikuja unaharibu event yetu, you see, that's why huwa tunasema politicians, wewe kama umekuja, kuja kama umevaa jezi yetu ya Manchester United, na usikuja na magari yako nini, tuna hiyo commotion, hapana, hatutaki hiyo commotion.
Okay. Kwa harakati zangu za kufanya kazi na community, mi nimefanya kazi na community for quite some time under different organizations and also under my organization ama the organization I lead, na kumekuwa na issue nzima, tumekuwa nafanya sana awareness on GBV na tumekuwa tunakutana na sometimes unafika sehemu una pass some information, unapata maybe this information does not sit well with some people. Sijui kama mmewahi kutana na any hostile environment wakati mnafanya harakati zenu za maybe kujenga jamii.
Actually, GBV, gender-based violence, is a very emotive case scenario. Na some people like wana benefit from that. I don't know how, but wana benefit from that. So kuna some people, they don't want that. So when we do our walks, like walk, unaona mmetupia mawe kidogo nini, mtu ame, so it happens. Yes, it happens. I want maybe this will go to the government. They should take this gender-based violence seriously. It happens. It happens hata kwa barabara unaona, Not only the ladies are being harassed ama nini, even the men.
Men.
Yes. So boy child na girl child wote tukue same. Yes, when it comes to gender based violence. One thing which tunasahau is a special groups. The special groups are, I mean,
People able differently.
Yes, able differently. Tena wanakuwa like discriminated sana. Yes. Kama the special school tulienda, unaona mzazi ameleta mtoto, ameacha mtoto, amepotea. Yes.
Ni kama amekuja amemdump na amekimbia.
Amedump na amekimbia. Yes. So these are cases that zenye ziko tunaona, yeah. And huyo mtoto anahitaji so many things, so many things. Yes. So the society tukuje pamoja, tutamaliza hii gender based violence. Yes, ladies wajipende. Usione mwenzako anadhulumiwa na unashangilia, unapiga makofi. Hapana, tetea one of your own. Yes. For us as Manchester United Fans Kenya, in the branches, the leadership, huwa tunatakanga six leaders from each branch. Lazima hiyo a third rule lazima iapply. Yes. Lazima kukuwa na a third of the ladies ndio kuwa leaders, if not more. Yes.
Okay.
Yes.
Nyinyi mnahusika kwa the war against gender based violence to which extent? Mnafanya tu awareness? Do you facilitate maybe treatment ya watu wako wamenyanyaswa kijinsia? To what extent do you participate in the war against GBV?
Currently our participation iko limited na awareness. Yes. But tukipata chance ya kumsaidia kimatibabu mtu mwenye amedhulumiwa, we do.
Okay.
Yes. So, kama ni our member, we will take that matter seriously. Yes. Hatutakuachilia kama umedhulumu our member.
Okay.
Yes.
Maybe my question is, should somebody or should I hear of somebody who needs a blood, this person is sick, should I meet somebody who has undergone GBV? You as Manchester United fans, let me talk of Trans Nzoia County chapter. Can you be of help to this type of person?
Actually, yes. Yeah, we will be of help. In this issue ya blood, we are working with the Kenya Tissue and Transplant Authority. That's the national level. So we will be of help. We will mobilize our members where possible tupate hiyo damu, tumsaidie. So yes, if you get that issue, reach us.
Okay.
Yes.
Well, maybe any other thing that I have forgotten to ask you that you want people to know about Manchester United Fans Kenya, you can talk to us.
One thing I want to say is Manchester United Fans Kenya, we are, like the Gen Z say, tribeless. We don't have tribe. We are all Kenyans and we also support Manchester United. Not that tunatarajia kutakuwa na shida mahali, hapana, but ikikuja, we will stand in. Another thing is, tunatembea tunaona mengi. So when we come to you for your support, please support us in this journey. And all the fans who want to follow us, who wants to join us, we have a branch at your doorstep. Just enda TikTok, kuna our page, Manchester United Fans Kenya 254. Iko na namba hapo ya welfare coordinator, atakuguide, atakudirect who to talk to. If kama uko Trans Nzoia, we have someone in our branch in Trans Nzoia. We have some leaders, capable leaders there. They will welcome you well. We have leaders in Turkana, we have leaders in Nakuru, every town in Kenya, Nairobi. So please join us in this path. On Facebook tunajiita Manchester United 254 pia tuko.
Yes.
Do you have a physical office maybe?
No, currently we don't have a physical office. Yeah, tuko kwa hiyo digital media, utatupata kwa social media.
Do you plan maybe to in the near future to register this organization as a company or SACCO or association or something, or have you already done that?
We nationally ndio hatuja register, but the branches, over two-thirds of them are registered.
And which entity?
As organization, self-help, yes.
Okay. Okay.
Yeah. So they are registered. We have the papers. And when you join us, we motivate you by giving you a certificate. Yes.
Do you have maybe joining fees, maybe some requirements?
So tukikupatia the chairman wa each branch, each branch has its own requirements to fulfill. So huko utaongea na that branch. For example, in Eldoret, you'll pay your 1,000 to join. In Trans Nzoia it's 1500. Nairobi, I think it's 500. Yes. So there's some joining fee just to show your commitment to the cause.
You've really mentioned Eldoret branch for over 10 times tangu tuanze hii interview. Are you a member of Eldoret branch, or what is this that is motivating you in relation to Eldoret branch of Manchester United Fans Kenya?
That's my home branch now.
Okay.
Yeah, that's my home branch, and I'm their chairman, Eldoret branch. It's the one who uplifted me to this level. So I really, really feel them, feel the Eldoret branch. So that's why it's always on my lips.
Do you play any role on the national leadership of Manchester United Fans Kenya?
On a personal level, yeah, I'm the national chairman.
Yes. Oh,
Yes, I'm the national chairman of Manchester United Fans Kenya.
okay. Maybe are you planning to get out of the country, that is now Manchester United Fans Africa, to go to the whole continent of Africa, maybe to do whatever you're doing within the Republic of Kenya?
We have a support base in Uganda. We have a support base in Tanzania. We are also reaching out to our brothers and sisters in Burundi and Rwanda.
Okay.
So we were tuna hizo mizizi.
Okay.
Yeah, we will be in all of Africa very soon. Yes.
And as an organization, do you feel like maybe you might try to create a path whereby local footballers can, through you, can go to Manchester United and maybe play for the club in the future, maybe the near future or in future?
If that can happen, well and good, but I know the scouting process inakuanga, but if we have the talent and through us they can join Manchester United, well and good. We will help them. Yes, yes.
Okay. Anything else I've forgotten maybe?
I really maybe
Or maybe your contact number in case somebody wants to talk to the office or to the chairman, if you have a number that you share to the public. That is, if there is any.
If there is any, yes, we have a contact number. Like vile nimesema, ukijoin our TikTok page, kuna number already hapo, hiyo ni ya welfare coordinator. But my number bado ni public, kila mtu ako nayo, kila my member ako nayo. So naweza isoma, 07 27 925 480.
Naweza isoma? Okay.
Yes. That's my personal number, chairman Manchester United Fans Kenya.
Okay.
Yes.
Hello guys, thank you so much. Mimi naitwa Majani Chezo and this is Alfajiri Digital Space. Leo tumeingia kwa mambo ya sport kidogo, mambo ya giving back to the society. And I know and I believe kwamba this interview has touched you. Unless kama wewe ni jiwe, lakini kama wewe ni binadamu na umesikia vizuri, imekuwa ni interview moja very very engaging. Just something that I believe in: if you have a chance of helping somebody, please do. If you help somebody, Umemkopesha Mungu, siku yako ikifika pia utapata. Ukikuwa katika matatizo utasaidika. If you have not subscribed to our channel again, head on to YouTube and all digital platforms and search Alfajiri Digital Space. Click the subscribe button, click the link, kindly share so that more and more people can get this information. Thank you so much. Until next time, bye bye.
Bye bye.